Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani imekiri kushindwa suluhisho la kijeshi kwa mgogoro wa Ukraine. Jenerali Charles Brown Jr., mkuu wa kamandi ya pamoja jeshi la Marekani, huku akibainisha kwamba vita daima humalizika kwa makubaliano ya kidiplomasia, amesisitiza kuwa mzozo wa Ukraine hauwezi kutatuliwa kwa njia za kijeshi. Akijibu swali iwapo vita vya Ukraine vitamalizika kwa Ukraine kupata kila inachotaka kutoka kwa Russia, Brown amesema hakuna mzozo wa kijeshi unaotatuliwa kikamilifu kwa njia za kijeshi, bali hatimaye njia ya kidiplomasia itatumika kumaliza mzozo huo. Akieleza kuwa hawezi kutabiri matukio ya siku zijazo, amesema Washington haiwezi kumaliza vita kwa kuendelea kuiunga mkono Ukraine na kuitumia silaha na zana zinazohitajia. Msimamo wa Washington kuhusu vita vya Ukraine uliotolewa na mkuu huyo wa majeshi ya Marekani unaonyesha kuwa nchi hiyo, ikiwa mwitifaki mkubwa na muhimu wa Ukraine katika vita na Russia, imefikia natija kuwa vita vya Ukraine haviwezi kutatuliwa kwa njia za kijeshi na njia za kidiplomasia ndiyo suluhisho pekee la mgogoro huo. Suala hili lina umuhimu mkubwa hasa kwa kuzingatia kushindwa kijeshi Ukraine katika mikoa yake ya mashariki na kusini mashariki, ambapo imepata hasara kubwa na kuharibiwa vifaa na zana zake nyingi za kijeshi. Alexei Arestovich, makamu wa rais wa zamani wa Ukraine, amesema kuwa Ukraine imepoteza wanajeshi 300,000 katika vita na Russia. Licha ya matumaini makubwa ya NATO na Marekani ya kushindwa majeshi ya Russia na kuondoka katika ardhi ya Ukraine, lakini kiutendaji wa Russia kwa kutumia mbinu na vifaa vinavyofaa wameweza kukabiliana na mashambulizi hayo na hata kuteka baadhi ya ardhi mpya za Ukraine. Hivi sasa Volodymyr Zelensky, rais ambaye ana mielekeo ya kimagharibi wa Ukraine, amekubaliana na ukweli kwamba kutokana na vita vya Gaza, nchi za magharibi hususan Marekani zimeshughulishwa na mgogoro wa utawala wa Kizayuni na makundi ya wanamapambano ya Kipalestina. Licha ya ukosoaji na malalamiko ya Zelensky, ama kidhahiri matakwa yake ya kuendelezwa vita na hata kuongezwa misaada ya kijeshi na silaha hajapewa muhimu na nchi za magharibi. Licha ya ukweli kwamba Jenerali Brown ameahidi katika mazungumzo yake kuendelea kutuma silaha na zana zinazohitajiwa na Ukraine, lakini kutokana na kuongezeka upinzani ndani ya Marekani, hasa kutoka kwa wabunge wa chama cha Republican, kuendelea kutolewa misaada ya Washington kwa Kiev kama ilivyokuwa imezoeleka ni jambo litakalokuwa gumu kutekelezeka. Jambo muhimu ambalo wakuu wa majeshi ya Marekani wamelikiri ni Ukraine kutumika katika makabiliano ya Washington na Russia, hasa katika jukwaa la Ulaya. Akisisitiza juu ya umuhimu wa uungaji mkono wa Washington kwa Kiev, Charles Brown Jr. amesema uungaji mkono kwa Ukraine ni kwa kuzingatia malengo ya muda mrefu ya Washington ya kuimarisha satwa yake katika kukabiliana na Moscow. Serikali ya Biden inaamini kwamba ushindi wa Moscow katika vita vya Ukraine utapelekea nchi hiyo kuendelea kukalia maeneo iliyoyateka na hivyo kuimarika ushawishi na nguvu ya Russia kieneo na kimataifa, na jambo hilo huenda likabadilisha uwiano wa kijeshi, kiusalama na kisiasa barani Ulaya kwa madhara ya Marekani na NATO. Kidhahiri, Washington inataka vita viendelee huko Ukraine licha ya kuishinikiza Kiev ikubali kusitisha mapigano na kutia saini makubaliano ya amani na Russia. Suala jingine lenye umuhimu katika jitihada za Marekani za kudumisha vita nchini Ukraine na kuendelea kukabiliana na Russia na Ulaya ni faida za kiuchumi zinazotokana na biashara ya nishati katika nchi za Ulaya kutokana na kupungua na hata kusimamishwa uagizaji wa gesi kutoka Russia na kuongezeka uagizaji wa gesi asilia kutoka Marekani. Kwa mujibu wa shirika la takwimu la Ulaya Eurostat, tangu kuanza vita vya Ukraine, makampuni ya Marekani yamepandisha bei ya gesi mara mbili kwa nchi za Umoja wa Ulaya, ambayo ni karibu euro bilioni 66.7. Hata hivyo, Moscow imetangaza kuwa licha ya vikwazo, baadhi ya nchi za Ulaya bado zinaendelea kununua mafuta na gesi yake kupitia upande wa tatu, lakini kwa bei ya juu. Kwa hivyo Washington inatumai kwamba kuendelea uhusiano mpya wa gesi katika pande zote za bahari Atlantic utazifanya nchi za Ulaya kuwa wateja wake wa kudumu wa kununua gesi asilia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba mkuu wa ofisi ya usimamizi na bajeti ya Marekani ameonya kwamba Marekani itakosa kabisa fedha za kuisaidia Ukraine kufikia mwisho wa mwaka wa kalenda, isipokuwa bunge wa Congress wataidhinisha kifurushi ambacho White House imekuwa ikitafuta, Bloomberg imeripoti. Hakuna sufuria ya kichawi ya ufadhili inayopatikana wakati huu, Bloomberg ilimnukuu Shalanda Young akisema katika barua kwa viongozi wa bunge.
Tumeishiwa pesa, we are out of money, na karibu nje ya wakati. Kulingana na Young, kushindwa yeyote kuchukua hatua itaipiga magoti Ukraine kwenye uwanja wa vita, sio tu kuweka hatarini mafanikio ambayo Ukraine imepata, lakini kuongeza uwezekano wa ushindi wa kijeshi wa Urusi. Kulingana na shirika la habari la Marekani, ikulu ya White House inatafuta msaada wa zaidi ya dola bilioni 61. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwa taifa la Marekani, mamlaka ya Marekani imemwalika rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhutubia maseneta kupitia video kwenye mkutano wa siri Jumanne kuhusu mgao wa fedha kwa ajili ya msaada wa ziada kwa Kiev. Kiongozi wa wengi katika seneti ya Marekani Chuck Schumer anasema, tunaweza kusikia moja kwa moja kutoka kwake ni nini kiko hatarini katika kura hii. Schumer alisema, naomba maseneta wote wahudhurie mkutano huu muhimu. Nini hasa kitajiri katika mkutano huo? Basi tutakusogezea kwa kina kile ambacho kitaweza kujiri huko ili upate nafasi ya kufahamu ambacho mwamba Zelensky amezungumza. Kwingineko, Uingereza imesafirisha kundi la ziada la makombora ya Martlet yanayotumiwa kupambana na ndege zisizo na rubani hadi Ukraine, gazeti la Times limeripoti. Mamlaka ya Uingereza haijatoa tangazo rasmi kuhusu usafirishaji wa makombora ya Martlet, lakini yalitajwa kwa mara ya kwanza kuwa yalitumiwa nchini Ukraine mnamo 2022. Mnamo Septemba, waziri wa ulinzi wa Uingereza Grant Shapps alidai kuwa katika miezi ijayo London itatoa msaada kwa Ukraine katika maeneo muhimu, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa anga, makombora ya masafa marefu na mafunzo ya wanajeshi wa Kiukraine. Makombora ya Martlet yanayoongozwa na leza yanaweza kufikia kiasi cha hadi Machi 1.5. Zinazalishwa na kikundi cha kijeshi kiwanda cha Thales katika kiwanda huko Belfast. Thales inauza kombora hili kama silaha yenye madhumuni mengi. Inaweza kubebwa na helikopta, boti za kasi na majukwaa ya ardhini. Makombora haya pia yanaweza kurushwa kupitia mifumo ya ulinzi ya anga ya watu ya Starstreak ambayo pia imesafirishwa hadi Ukraine. Kombora la Martlet lina urefu wa mita 1.3, lina kaliba ya 76 mm na uzani wa kilo 13. Mzigo wake una uzito wa kilo 3 na safu ya kombora ni 8 kilomita. Idadi kamili ya makombora yaliyosafirishwa kwenda Ukraine, kumbuka, haijafichuliwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Iko taarifa nimeipata inayosema Seoul haitoi silaha hatari kwa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini imesema ikitoa maoni yake kuhusu ripoti ya The Washington Post kwamba Seoul imekuwa ikitoa risasi zaidi kwa Kiev kuliko mataifa yote ya Ulaya kwa pamoja. Anasema msimamo wa serikali yetu haujabadilika hata kidogo. Kama tulivyosema mara kwa mara, vikosi vyetu vya kijeshi hutoa tu misaada ya kibinadamu na vifaa vya kijeshi. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi John Hakyu anasema Seoul imekuwa ikiipatia Ukraine bidhaa za kijeshi zisizo za kuua kama vile helmet, vifaa vya huduma ya kwanza na vifaa vya kugundua migodi. Gazeti la Washington Post liliripoti mnamo Disemba 4 kwamba maafisa wakuu wa utawala wa Marekani walikuwa wakizungumza na wenzao huko Seoul ambao walikuwa wasikivu mradi tu kifungu hicho hakikuwa cha moja kwa moja. Makombora yalianza kutiririka mwanzoni mwa mwaka na hatimaye kuifanya Korea Kusini kuwa muuzaji mkubwa wa risasi za kivita kwa Ukraine kuliko mataifa yote ya Ulaya kwa pamoja, gazeti hilo liliongeza. Makala hiyo ilibainisha kuwa Korea Kusini ilikuwa na kiasi kikubwa cha silaha zilizotolewa na Marekani, lakini sheria zake zilikataza kupeleka silaha kwenye maeneo ya vita. Pentagon ilihesabu kwamba takriban makombora 330,000 ya 155 mm yanaweza kuhamishwa kwa anga na baharini ndani ya siku 41 ikiwa Seoul inaweza kushawishiwa. Gazeti la Dong Al Ilbo limeripoti katika majira ya kuchipua kwamba Korea Kusini ingekopesha takriban silaha 500,000 za 155 mm kwa Marekani ili kujaza hifadhi yake ambayo ilikuwa ikipungua kutokana na masharti ya kutosha ya risasi kwa Ukraine. Gazeti hilo lilidhani kwamba Seoul imeamua kukopesha risasi hizo ili kupunguza uwezekano wa Marekani kuzikabidhi kwa Kiev bila kibali cha Korea Kusini. Uvujaji unaodaiwa wa nyaraka za siri za Marekani uliripotiwa mwezi Aprili, ambayo ilidai kuwa mkurugenzi wa ofisi ya usalama wa kitaifa wa Korea Kusini Kim Sung-han alipendekeza kutumwa kwa makombora 330,000 ya 155 mm Poland badala ya kuipatia Ukraine moja kwa moja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.